Afya ya mama mjamzito yapaswa kulindwa tena kwa uangalifu, kwani ni haki yake.
Kila siku hapa Tanzania, wanawake 24 hupoteza maisha kutokana na matatizo ya uzazi. Hii ni sawa na vifo vya zaidi ya wanawake 8,700 kila mwaka.
Play your part, you can do it. Play your part, you can do it. Play your part, you can do it. Oh, you.
Baada ya kufika Kilando, wale wahudumu wa afya pale Kilando wakaniambia, hapana mama, ustahili kukaa hapa, unatakiwa uende na Manyema aidha Sumbawanga. Na ndio nikajivuta mpaka kuja kufika hapa. Na baada ya kufika hapa sina ndugu, ilibidi nilitafuta chumba tukiwa na mume wangu wawili, tukapata chumba cha nje. Vile vile tu huduma nyingi tu hakuna, vipimo vyote nilivyopimwa hapa kule hakuna.
Mara nyingi wanaletwa akina mama wakiwa wamefikia stage ambayo ni ya hatari sana, aidha katika kupoteza mtoto wake au kuweza kumpoteza mama. Tunapata matatizo makubwa sana tunapoona referral zinakuja tayari akina mama ameshafikia katika hatua ambayo ni ya kupoteza maisha.
Ina maana tupige simu mpaka Sumbawanga, lakini umbali wa Sumbawanga na kituo hiki ni kama kilomita 75. Kutoka Sumbawanga kuja kufika hapa inategemeana, ikakuta mama huyo ni mzima au mama akawa ameshapoteza maisha. Bajeti itakapokuwa inatolewa, itolewe bajeti kubwa sana, hususani ili waweze kuboresha huduma hizo na vifaa na hasa usafiri wa gari.
Serikali itimize ahadi yake kuwa asilimia 50 ya vituo vyote vya afya kote nchini vinatoa huduma za dharura ikiwemo upasuaji na damu salama. Wajibika Mama Aishi kwa kusaini ombi la haki kupitia ukurasa wa Facebook, facebook.com/WRA Tanzania. Ujumbe huu umeletwa kwenu na White Ribbon Alliance for Safe Motherhood Tanzania kwa kushirikiana na ITV na Radio 1
pamoja na Parliamentary Group for Safe Motherhood PGSM.